Chelsea hivi sasa bwana ni hohehahe.
Sana.
Hilo sio la kuficha. Japokuwa nakufahamu ndugu yangu wewe ni Chelsea dam dam.
Sana.
Lakini ni hohehahe.
Sana.
Man City hivi sasa si haba, yuko vizuri, sijui umeelewa.
Kajipata fulani. Kajipata.
Yes, yuko juu pale kileleni japokuwa ametai kwenye swala la alama na kila kitu dhidi ya Arsenal.
Jana Arsenal ameshinda mchezo wake, akashinda dhidi ya Newcastle United goli moja kwa sifuri.
Jana Arsenal kashinda. Kivumbi kinawaka hapo kudada deki. Sawa, tuanzie hapo kwenye FA. Mimi binafsi kabla hata sijakuuliza swali lenyewe, mimi nakwambia tu hapa Chelsea atoboi. Au wewe unasemaje?
Finali favorite ni Manchester City kwa sababu mechi mbili zote Chelsea na Manchester City amefungwa Chelsea zote nje ndani.
Of course.
Kwa hiyo unaangalia Manchester City anakwenda kwenye fainali hii ya FA akiwa mkubwa kuliko Chelsea. Chelsea anaenda kama underdog. Ukiangalia baadhi ya Chelsea na matatizo yao binafsi nje ya uwanja pamoja na makocha.
Ndio.
Kwa taarifa hizi zinazosemekana wanamhitaji Antonio Conte kumrejesha, huku una mchezo wa nusu wa fainali dhidi ya Manchester City. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Chelsea wanavyo nje ya uwanja, lakini Manchester City tayari kasha settle, Guardiola kasha settle sehemu fulani, ambao naamini kwamba yeye nifanye kitu fulani tu, nimefanya kitu fulani. Mimi naamini kwamba Manchester City naye kama kwenye kuhitaji ubingwa lazima achague.
Nitaka nikuulize kwamba uliniambia bwana kama ukitaka ubingwa uache kimoja, acha tamaa.
Lazima lakini Manchester City anatuzidi kutufananisha kwamba yeye anaweza kuchukua vyote kwa sababu nina ubora na wa wachezaji. Ukiangalia Manchester City kamfunga Arsenal Carabao finali goli 2-0. Leo hii anacheza FA dhidi ya Chelsea.
Chelsea.
Alitoka kumfunga kwenye ligi goli 3-0 nyumbani kwake. Kwa hiyo inawezekana possibility pia Manchester City kalichukua taji la FA, akaja akachukua na ligi kuu, akachukua treble.
Kwa kifupi, Chelsea sio mfupa mgumu kwa Man City.
Chelsea ni dhaifu sana, lakini Chelsea wanajua kucheza mechi kubwa kama hizi za finali kombe uwanjani. Nakumbusha ile kombe la vilabu vya mabara, Chelsea alimfunga PSG goli 3, domination kubwa sana.
Ndio.
Alichagua kwenye matukio husika, nitamshambulia kwa counter attack. Alikuwa anamtumia silaha yake Cole Palmer.
Of course, yeah.
Kama Manchester City watakuwa wanajua kumzuia Cole Palmer, wamezuia Chelsea nzima.
Of course, na mara nyingi Palmer akishikwa Chelsea huoni kifurukuta.
Haionekani kabisa, wala kina Enzo Fernandez, Caicedo wenyewe wacheza na tunakwambia Caicedo anakaba, Enzo Fernandez anapasia, lakini ukiwa mkimkamata Cole Palmer hamna Chelsea kabisa.
Sawa bana, Chelsea pia kocha wao mwamba Liam Rosenior ni kama hivi tayari baba Jeni bye bye. Sokoni wanamtaka nani huko Mkameruni?
Huyu Rosenior walishamfuta kazi wiki moja iliyopita baada ya kupoteza dhidi ya Manchester United goli 1-0 pale nyumbani.
Ndio.
Baada ya usiku ule ule asubuhi yake katangaza tumefikia makubaliano pande zote mbili, leo na Rosenior tumeachana. Kwa Chelsea kwa sasa anamwinda Antonio Conte. Baadhi ya makocha wengi sana walikuwa wanazungumzika. Alizungumzika Cesc Fabregas ambaye alipita Chelsea the Blues. Sasa hivi anazungumzika Xabi Alonso aliyopita alitoka Bayer Leverkusen akaenda Real Madrid. Kwa hiyo Chelsea hawajajua ni kocha gani sahihi wa kwenda na project yao. Japokuwa bado namuita na kocha wa FC Bournemouth, lakini wakijua kocha gani sahihi wa kwenda na timu yao na wachezaji waliokuwa nao, watapata kocha sahihi zaidi. Japokuwa Antonio Conte ndiye anapigiwa upati mkubwa sana kuelekea Chelsea the Blues. Kwa hiyo naamini kwamba kama watatulia Chelsea wakatafuta kocha ambaye anaendana na wachezaji waliokuwa nao, watatengeneza kitu kikubwa. Na zaidi umeona Manchester United wametafuta kocha ambaye anaendana na timu yao.
Of course.
Kwa hiyo umeona Manchester anafanya vizuri zaidi kutoka walikuwa chini mpaka nafasi ya 3 ndani ya ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo kama Manchester United walijua makosa yao hapo walipokosea, wakaenda kutafuta kocha mzuri. Kwa hiyo Chelsea watakuwa kae wapi tumekosea, tafute kocha mzuri ambaye anakuja kuendana na timu ya wachezaji tulikuwa nao.
Sawa. Bwana Lamine Yamal alipata majeraha ambayo yamemweka nje hivi sasa mpaka msimu kutamatika. Kwa hiyo tutarajie kumuona msimu ujao, kwa maana kwamba ni 2026 27. Lakini ameondoka na tuzo bwana, sio kinyonge.
Deserve. Ukiangalia Lamine Yamal kwa sasa na kiwango bora zaidi duniani ukimkompea na Michael Olise, lakini kwenye ligi kuu ya La Liga ya Hispania, Lamine Yamal ana mchango mkubwa kwenye kikosi chake cha FC Barcelona.
Ndio. Of course.
Kwa hiyo alideserve kuwa mchezaji bora wa mwezi ndani ya ligi kuu ya ligi. Lakini kuna watu wengi sana wanaamini kwamba Lamine Yamal anafuata nyayo za Messi. Mimi nakumbusha kitu ambacho Lionel Messi kwenye maisha yake ya soka alikaa misimu 5 FC Barcelona bila kuwa mchezaji bora wa mwezi. Unakijua hiko?
Misimu mitano.
Misimu mitano bila kuwa mchezaji bora wa mwezi. Lakini Neymar dos Santos Junior alikuja ndani ya msimu wa kwanza, mwezi wake wa pili akawa mchezaji bora wa mwezi.
Wa mwezi.
Kwa hiyo determination ambayo wanao Barcelona kwa sasa ni kuamini kwamba kwenye vikosi vyao kuanzia La Masia kuzalisha watu kuja kwenye kikosi chao. Sasa Barcelona kashauri katika mfumo wake wa zamani ilikuwa zalisha watu kupandisha juu. Unamwangalia kijana kama Pau Cubarsí pale nyuma anafanya kazi nzuri sana ulimwenguni kwa sababu ukizungumzia Pau
Ana mkosi wa kadi nyekundu.
anachukua kadi nyekundu kwa niaba ya timu. Japokuwa bado ni kijana anatakiwa kuwa afike kwenye level za kina Ramos, Puyol, Busquets, nini Pique.
Of course.
Kwa hiyo ana vitu vingi, Gerrard ana vitu vingi vya kujifunza.
Gerrard, yes.
Lakini kwa Lamine Yamal anaonesha kila siku ana improve kutoka kwenye
Unamwona Yamal akija kubeba tuzo za Ballon d'Or kwa umri wake ulivyo hivi sasa, unaona anaweza kafikisha 5?
kuna inawezekana kwamba anafikia kwenye kitu wanachokumwazia watu kwenda kubeba Ballon d'Or. Lakini ukiangalia wachezaji baadhi waliopita FC Barcelona kama kina Neymar Jr alishaye kumwambia Lamine Yamal, ukienda msimu ujao ukichukua UEFA Champions League, ukachukua na ligi kuu ya La Liga, utakuwa mchezaji bora wa dunia. Kwa hiyo tayari kama Neymar amekiona kitu kwa Lamine Yamal, kwa hiyo ni bado azidi kuzidisha juhudi na effort ya kupambania kile kitu watu wanamtabiria. Kuna mtu alishaambiwa bwana kuja kuwa star duniani akalizika. Huyu Neymar alishatabiriwa kuja kuwa star mkubwa, lakini akaja akalizika.
Of course.
Akakosa kila kitu. Amebishia kuchukua tu mataji kadhaa, lakini Ballon d'Or hana.
Vipi kuhusiana sana mbio za ubingwa pale England, ili tuondoke hapa. Jana Man City Arsenal ameondoka pia na matokeo mazuri, amempindua sasa Man City. Ukitizama sasa huu mvutano uliopo England pale, wewe unaona nani ambaye huenda safari ya lift up the trophy?
Manchester City kilichosalia ni kushinda kila aina mchezo wake ili aweze kutoa ubingwa.
Arsenal akakubali kweli?
Ukizungumzia unajua ligi kuu ya Uingereza bwana, kwa sasa hivi ilivyofikia, kuna msimu mmoja Manchester City ashakuwa bingwa kwa pointi 99, akamzidi Liverpool pointi 1 mpaka akashakuwa bingwa kuona pointi 100, akamzidi Liverpool pointi 1 kwa 99. Kwa hiyo ukizungumzia Manchester City na Guardiola, Guardiola ana dunia ya makombe, ni kocha ambaye ana dunia ya makombe.
Ndio.
Akishaliona kombe mbeleni mwake anitamani kulipola. Huko Tanzania anaweza kuzungumzia Young Africans, kombe lote akiona mbeleni mwake atamani kulichukua.
Of course, yeah.
Kwa hiyo Guardiola tayari amekuwa dunia ya makombe. Kwa hiyo Arsenal anatakiwa kazi ya juhudi sana, japokuwa watu wengi wanampa upato sana Arsenal, lakini Manchester City na kitu kuja kutuonesha katika msimu huu.
Wewe unatupa karata yako wapi? Arsenal ama kwa Man City?
Oh, kwangu mimi atakuwa vizuri, anaweza kutoa ubingwa maana ligi bado inaendelea. Kwa kuna baadhi ya watu wanakutana na timu za kushuka daraja, unajua Uingereza timu za kushuka daraja za kuangania. Uliangalia mechi ya Burnley na Manchester City.
Hisia zinakutuma wapi?
Hisia kwangu mimi ni mtu wa London, nikamwombea mema mtu wa London ya Arsenal atoe ubingwa, nitakoma, nitapigwa mwache Manchester City awe bingwa.
Kwa hiyo unaomba Man City, si ndio? Shukrani sana, nipe mkono. Hata mimi naomba Man City bwana awe bingwa. Wala watu wa Arsenal wala mimi sina ndugu nao. Sijasema mimi ni timu gani, lakini natamani tu Man City achukue ubingwa. Natamani tu iwe hivyo.
Mimi naamini kwamba ni mshabiki wa Manchester United. Ndio maana natamani kuwa Man City achukue ubingwa kwa sababu huyu Arsenal akishakuwa bingwa, si kweli.
Hapana. Mimi naipenda Chelsea. Mimi sina kwambia, mimi naipenda Chelsea.
Si kweli, si kweli. Yaani ungekuwa mtu wa London.
Ila nina maana yangu, wanajua bwana, sawa, unazungumzia ule ukaribu na kwamba watu watapiga kelele sana mara hata kwenye kusherehekea kwamba watapita darajani. Lakini tunazungumzia watu wa Arsenal, si unajua walivyo na mdomo. Watu wa Arsenal na watu wa Man U hawana tofauti.
Tunakoma kwenye vijiwe vya soka huko mitandaoni huko Arsenal
Wewe Arsenal akibeba ubingwa unafikiri itakuwaje?
Kwanza baba yangu mimi ni mshabiki wa Arsenal.
Wakina Edo Kumwembe unawafahamu?
Nawafahamu sana.
Wote ni Arsenal.
Unajua watu walioshabikia Arsenal ni watu wa zamani wenye uneji fulani. Kuna vitu ambavyo vinawapelekea kushabikia hizi timu kwa sababu hapo zamani
Walikuwa wanachukua makombe.
walikuwa na wachezaji ambao wanakushawishi kuitizama.
Kutizama, na kuipenda klabu fulani, of course.
Kwa hiyo ukimwangalia kuna Vieira, kuna wachezaji ambao walikuwa wana
Ni kama mimi nilivyoipendaga Barcelona kipindi kile kwa sababu ya Gaucho. Ilikuwa tena sio kama nilimuona akicheza live hivi. Nilipokuja kuona tu clip zake zile nikawa naipenda Barcelona.
clip zake. Kwa hiyo watu ambao wameenda umri fulani hivi, age fulani hivi ndio naipenda timu kama hizo. Mimi baba yangu mzazi Mzee Leonard Kameruni, shabiki wa Arsenal lialia. Kwa hiyo kama atachukua mimi nitakoma. Kwa hiyo mimi sitamani kwamba alipate ile kombe, akipata ile kombe nitakoma.
Mambo yatakuwa mengi. Sawa bwana, sisi tunaondoka hapa. Huyu alikuwa ni Cameron Humphrey, mchambuzi wa zamu, namna ambavyo amekupitisha na imani utakuwa umeshiba madini ambayo amekutolea, jinsi ambavyo karata zake amezitupa kwa Simba na Young Africans, lakini pia hata kwa upande wa Man City na Arsenal, lakini pia amekupitishia namna ambavyo Chelsea wako mbioni kutafuta kocha mpya ambaye atakuja kukilidi kikosi hicho kuelekea michuano ambayo ama katika mechi ambazo zimesalia FA pamoja na ligi kuu. Lakini kwa upande wa Lamine Yamal na mwenyewe anamuona akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hapo baadaye wakaja kuwa bora sana. Umri wake bado pia unaruhusu. Kwenye mbio za ubingwa pale England, yeye anahitaji zaidi Arsenal aondoke na ubingwa. Binafsi mimi nahitaji Man City, na kila mmoja ametoa sababu zake, lakini sitosahau kauli yake, alisema Simba na Yanga kuna mmoja.